Flawed elections remain an issue in most of Africa, with leaders manipulating laws, freedoms, and elections to retain power. Most concerning is the situation in Tanzania, which I recently addressed in House Resolution 1120.
Karen Bass ni nani? Ni mwanamama ambaye hivi juzi taarifa zake na jana zilikuwa zikitembea kwenye mitandao ya kijamii akiikosoa Tanzania na bara la Afrika kwa ujumla, hasa katika masuala ya uendeshaji wa siasa. Ama baada ya kupata taarifa hizi zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii, TanAfrica tuliamua kuingia na kuanza kutafuta taarifa za huyu mama ambaye ni mbunge anayejulikana kwa jina la Karen Bass. Basi katika kukuongozea makala haya, mimi ni Simon Mzwanda kutoka hapa TanAfrican TV, nikutake wewe uendelee kuwa pamoja nasi. Mwanamke huyu ni mbunge anayewakilisha wilaya ya 37 ya kibunge huko California nchini Marekani, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ndogo, yani subcommittee, inayoshughulikia masuala ya mahusiano ya kimataifa pamoja na inayoshughulikia masuala ya Afrika. Mwanamama huyu asiyekuwa na uwezo wa kujitambua wala kuelewa kesho yake, lakini pia akiwa na sifa nyingine ya kigeugeu. Na tuliyapata haya baada ya kufuatilia maisha yake na kujua ya kwamba hapo awali alitumia muda wake mwingi sana kuziunga mkono siasa za taifa la Cuba, lakini katika miaka ya 70 alitembelea nchi hiyo mara kadhaa, na Rais Fidel Castro alipofariki mwaka 2016 alisema hivi, na ninamnukuu mama huyu: "Kifo cha Komanda Fidel Castro ni pengo kubwa kwa wananchi wa Cuba." Mwisho wa kunukuu. Na mnamo mwaka 2020 wakati akiwania kuwa mgombea mwenza wa urais wa Joe Biden kwa chama cha Democrat, ghafla aligeuka na kusema hivi, ninamnukuu tena: "Utawala wa Fidel Castro wa Cuba ulikuwa ni utawala wa kikatili sana." Mwisho wa kunukuu. Ama kwa hakika unafiki wa Mheshimiwa Karen Bass ulidhihirika hapa baada ya kukumbatia huo anaousema ulikuwa ni utawala wa kikatili kwa takriban miaka 50. Halikadhalika ni kama alivyokiri mwenyewe siku ya tarehe 17 ya mwezi wa 9 mwaka 2020, Karen Bass kwa kushirikiana na Bwana Smith wa New Jersey walipeleka kwenye bunge lao mswada binafsi ambao uliitaka serikali ya Tanzania na vyama vya siasa nchini humo kuheshimu haki za binadamu, haki za kikatiba na kuhakikisha kuwa uchaguzi wa mwezi Oktoba 2020 unakuwa huru na wa haki, pamoja na kutambua umuhimu wa demokrasia ya vyama vingi nchini Tanzania. Lakini leo nataka niwakumbushe na niwapatie shule huyu Bwana Smith wa kule New Jersey, lakini pamoja na Bibi Karen Bass wa kutoka kule California. Eneo la kwanza, Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alishaliona hilo na akawaahidi dunia nzima ya kwamba uchaguzi wa Tanzania utakuwa huru na wa haki. Nawakumbusha tu sheria za Umoja wa Mataifa na katiba ya Umoja wa Mataifa hairuhusu kuingilia masuala yoyote ya ndani ya taifa lolote ulimwenguni. Lakini Karen Bass, kutokana na tabia yake ya kuwa kigeugeu kutokea katika historia ya mahusiano yake na taifa la Cuba, hana nafasi hata chembe ya kutoa ushauri katika taifa la Tanzania. Na bila hata ya kupepesa macho, tutoe onyo kama Watanzania. Tunafahamu michezo ya watu fulani hasa kutoka katika mataifa ya Magharibi na Marekani kuweka presha ama msukumo ili kufanikisha kile wanachokitaka wao. Jambo hili tulilishuhudia likitokea Venezuela. Hatutowapa nafasi kwa Tanzania litokee. Mna haki ya kushauri, hamna haki ya kutupangia. Wenye kupanga na kuamua ni sisi wa Tanzania na taifa letu. Jambo kubwa la mwisho ninalotaka kuwaasa ndugu zangu wa Tanzania na kutoka katika bara la Afrika, tumechezewa sana. Tusikubali michezo ya siasa ikatoa mianya kwa mataifa mengine kufanya kile wanachokitaka katika taifa la Tanzania. Kuna maisha baada ya siasa. Kuna maisha ya sisi kuwa ndugu moja, baba mmoja, tunaonena na kuwaza pamoja. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania.